1. Maana nayajua mawazo niwawaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana nayajua mawazo niwawaziayo. Ni Mungu anasema kwamba nayajua mawazo niwawaziayo ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Bwana anatuwazia amani. Bwana anatuwazia mawazo ambayo ni ya amani. Kwa maana hiyo tunatakiwa tuhakikishe kwamba katika maisha yetu tunapata amani. Moyo wetu uwe na amani. Shetani anatuwazia mabaya, lakini Mungu anatuwazia amani, na amani inakaa katika moyo. Kwa maana hiyo Mungu ili aweze kukubariki anaangalia kwanza moyo wako. Je, una amani? Kwa maana hiyo tunatakiwa tujitahidi tuwe na amani siku zote. Hakikisha moyo wako unapata amani. Kama kuna namna yoyote ile ambayo unaona ya kwamba kuna kukoseshwa amani au kukosa amani kwa namna yoyote, jitahidi hicho kinachokukosesha amani kisiingie ndani ya moyo wako. Pambana uhakikishe kwamba moyo wako una amani. Ukishakuwa na amani, hapo utamuona Mungu. Mawazo ya Mungu anayotuwazia ni mawazo ambayo ni ya amani. Huwezi kufanikiwa kama hauna amani. Roho wa Mungu anakaa mahali penye amani. Vinginevyo utakuwa, ndio maana tunakosa. Maana mara nyingi pale unapokaribia kutaka kufanikiwa jambo fulani, shetani ana kawaida ya kukuondoa amani. Unatokea tu kitu chochote kitakachosababishwa usiwe na amani, ili usiweze kuyapata yale ambayo Mungu amekuwazia. Katika kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapokujia. Mema yanayoongelewa hapa ni nini? Ni baraka za Mungu. Kwa maana hiyo umjue Mungu. Utakapokuwa umemjua Mungu zaidi, ukawa na ukaribu zaidi na Mungu, ukapata amani, basi mema ya Mungu direct yanakujia moja kwa moja, automatic yanakuja yenyewe. Yale ambayo Mungu amekukusudia, baraka ambazo Mungu amekukusudia, unashangaa zinakuja. Kwa maana hiyo shetani anajua kabisa ya kwamba nikimkosesha huyu mtu amani, nikitafuta vitu vya kumkosesha huyu mtu amani, moja kwa moja atazikosa baraka za Mungu. Zile baraka ambazo Mungu amemwandalia hazitamfikia. Yale mema ambayo Mungu ameandaa juu yake hayatamfikia. Kwa maana hiyo unaweza ukawa huko nyumbani ukashangaa tu amani imeondoka, ukashangaa vita vimeanza, ukashangaa ugomvi umeanza. Jua kabisa hapo kuna baraka ambayo Mungu alikuwa ailete kwako, lakini ibilisi akajua kwamba huyu sasa hivi anaenda kupanda viwango, nifanye nini hapa? Nikulete vurugu, ngoja niwakoroge ili mioyo yao ikose amani. Ukashangaa labda ni mke au mume ameanza ugomvi, vurugu ndani ya nyumba, au ni mtoto akafanya kitu ambacho cha kuondoa amani hapo ndani, au ni kazini kwako ukashangaa amani inaondoka, au kwenye biashara yako ukashangaa tu kumerezi tu ugomvi au kutokuelewana. Yote haya ni nini? Ni ibilisi anasababisha ili uende ukakosa yale mema ambayo Mungu amekuandalia. Usiende kupiga ile hatua ambayo Mungu amekuandalia. Sasa tunaambiwa kwamba mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo utakapokuwa umemjua zaidi Mungu, utakapokuwa umejiweka karibu sana na Mungu, amani itakuja tu, kwa sababu kwa Mungu kuna amani. Amen. Kwa maana hiyo tujifunze sana kujisogeza mbele za Mungu. Utajisogeza vipi? Ni kwa njia ya kusoma neno, kwa njia ya sala na maombi, kwa njia ya kusali. Unaposali unakaribisha uwepo wa Mungu. Unaposoma neno la Mungu unakaribisha neno la Mungu. Hata unakaribisha uwepo wa Mungu. Hata pale ambapo labda utakuwa labda huna muda wa kusoma neno, huna muda wa kusali kwa wakati huo, hali hairuhusu labda kazi, basi imba. Mungu pia anakaa katikati ya sifa na kuabudu. Pale unapoimba Zinakujia, zinakufuata. Unapomjua Mungu, unapoijua vizuri serikali ya ufalme wa mbinguni, ndivyo hivyo utakapokuwa unafanikiwa. Serikali ya ufalme wa mbinguni ina wizara kama vile unavyoona serikali za duniani zilivyo, kuna wizara mbalimbali. Hivi unajua kwamba pale utakapokuwa umemjua Mungu vizuri, hata kama labda pengine unaumwa, una namna ya kuweza kufanikiwa kwa kufuata kuingia katika serikali ya ufalme wa mbinguni, ukaangalia wizara, labda shida yako labda ni ya ugonjwa, kuna wizara ya afya kama vile huku duniani kulivyo na kwenye serikali labda ya Tanzania kama hivi kuna wizara ya afya, hata mbinguni kuna wizara ya afya chini ya Jehova Rafa. Jua sasa wewe unaumwa, labda unaumwa sukari, labda unaumwa presha, labda unaumwa kansa, labda unaumwa ukimwi, labda unaumwa gonjwa lolote lile ambalo labda duniani huku umeshaenda hospitali ukupata uponyaji. Basi ingia tu, umeambiwa mjue sana Mungu wako, ingia kwenye ufalme wa serikali ya ufalme wa mbinguni, mwite Jehova Rafa, mwambie mimi niko hapa, ninaumwa hiki na hiki na hiki, imeshindikana, hakuna uponyaji, ninahitaji uponyaji wako, ninaomba uponyaji wako, niponye, labda nina kansa, niponye hii kansa. Kansa utashangaa imeondoka, maana umeingia kwenye wizara sahihi, umeingia kwa mahali ambapo utapatiwa uponyaji. Mwambie spea za mwili wangu unazo wewe, kwa sababu mimi nimeumbwa na wewe Mungu. Sasa ninahitaji kitengo hiki cha afya kiniponye. Labda ni uchumi unaenda vibaya, kuna wizara pia ya uchumi. Ingia kwenye wizara ya uchumi, utamkuta Jehova Jire. Mwambie nina shida hivi na hivi, uchumi wangu shida, niko chini, sifanikiwi, ninahitaji uniinue katika uchumi wangu. Mweleze, ni wizara sahihi. Utaona kama unaanza kufanikiwa na utapona. Kuna wizara karibu 12 ambazo zinakuhusu wewe, vitengo 12, na kila kitengo kina usimamizi. Labda kuna vita, unapigwa vita vya namna fulani, omba. Kuna Bwana wa majeshi Jehova Sabaoth, mwambie mimi nina vita hivi, kuna vita hivi vinapigwa kwangu, nisaidie. Yule ni Bwana wa majeshi, atatuma jeshi litakaloenda kupigana badala yako, wewe upokee tu ushindi, maana hutaweza. Vita vingine, vita vinaanzia rohoni. Kule jeshi la lipo Jehova Sabaoth, angalia hivi vita ambavyo viko mbele yangu, nisaidie. Yeye ataachilia jeshi litakalopigana, unashangaa unashinda. Unahitaji ulinzi, yaani ziko wizara kama 12. Unahitaji ulinzi. Jehova Rohi inahitaji ulinzi, unapatiwa malaika wa kukulinda. Kama unaonaga wakati mwingine anaweza kuombea, kuna wagonjwa hapa, na waombea malaika 10 na malaika labda 4 wamlinde mtu. Jehova Rohi ndiye anayehusika, anaachilia malaika ambao wataenda kukulinda. Kwa maana hiyo tumjue Mungu ili tuwe na amani. Unapokuwa una amani, utaona unafanikiwa, utaona mema mengi yanaachiliwa na wewe unaenda kupokea. Lakini zaidi sana ujiweke vizuri moyo wako. Moyo wako unapokuwa safi, ni eneo ambalo ndilo litakaloweza kwenda kukupa mafanikio. Mema yatakujia kwa ule moyo wako kuwa na amani. Kwa hiyo amani ni ufunguo mmojawapo wa mafanikio yako. Amani ni sehemu ambayo Mungu anakutana mahali hapo kwa ajili ya kukupa yale mahitaji yako unayokuwa unahitaji. Kwa hiyo ili upate yale mema ya Mungu, ingia kwenye maombi, omba maarifa, omba hekima, omba ufahamu wa Roho, nawe utaenda kufanikiwa na kupata. Watu wengi wanakosa kufanikiwa kutokana na kukosa maarifa. Maarifa inayotakiwa ni maarifa ya Mungu, hekima ya Mungu. Suleiman akaambiwa omba lolote, yeye akaomba, Bwana naomba unipe hekima, kwa sababu moyo wake ulikuwa safi. Ameomba hekima, lakini pia akapewa na utajiri, akawa ni tajiri, lakini kwa sababu moyo wake ulikuwa vizuri, akajua kwamba kwa kupata hekima lazima na mengine yatakuwa yamefuata. Kwa kupata hekima ya kuongoza wale watu, akapata na utajiri. Suleiman alikuwa ni tajiri, lakini alikuwa na ufahamu wa rohoni kwamba niombe nini ili niweze kufanikiwa. Amen. Kwa maana hiyo hata watumishi wa Mungu wanaomba kwa ajili ya watu ambao wanashiriki pamoja katika ibada. Kama hivi hapa, kuna wakati kila jioni tunapata nafasi ya kuweza kuwaombea watu, kuomba kwa ajili Mungu aweze kukupa maarifa katika shughuli zako unazofanya, akupe hekima, akubariki, Mungu akupe na ufahamu wa rohoni ili uweze kujua kwamba nifanyeje hapa ili niweze kuendelea. Huwa tunadumu katika maombi kwa ajili ya kuwaombea pia watu. Kwa hiyo kama watumishi wa Mungu wanakuombea na wewe pia ukatia maombi ukawa unaomba, uwepo wa Mungu lazima utakuwa mkubwa kwako, nawe utafanikiwa, nawe utaona mema ya Mungu yakija kwako. Amen. Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yale ya kuchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Mungu anaposema na wewe anasema katika mafumbo, anasema kwa mafumbo. Kwa maana hiyo hutaweza kujua Mungu amekukusudia nini kwa sababu amesema kwenye mafumbo. Lakini Roho wa Mungu akiwa ndani yako atakufunulia yale ambayo Mungu anasema na wewe. Ndio maana hata ile wiki ile iliyopita ile nikasema kwamba watu tuombe tuwe na Roho wa Mungu ndani yetu. Tuombe kuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndiye anayeweza kukufunulia yale mafumbo ya Mungu. Kile Mungu anachotaka kukupa yeye atakufunulia na wewe utajua, kwa sababu yuko katika Roho na Mungu ni Roho. Kwa maana hiyo wewe kama mwanadamu sio rahisi kujua, lakini Roho wa Mungu anaweza akakufunulia ukajua. Asema mstari wa 11, maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, hutaweza kujua. Ni mpaka Roho yule ambaye anaweza kujua yale ya Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kujua yale ya Mungu na akakufunulia kwamba ni kitu gani ambacho Mungu amekuwazia. Ni kipi ambacho Mungu amekuwazia kwa ajili ya kupata mema, kwa ajili ya kupata mafanikio. Mstari wa 12 anasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukujulisha ni yapi ambayo Mungu amekukirimia. Amen. Kwa maana hiyo basi ni vyema kuijua maarifa ya Mungu, ni vyema kupata maarifa ya Mungu ili kuweza kufunuliwa yale ambayo Mungu amekutakia. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo maarifa ni muhimu sana, kila mtu kuwa na maarifa, maarifa ya Mungu ili kuweza kujua yale ambayo Mungu amekukusudia, ili kuweza kujua upite njia gani ili uweze kufanikiwa, ufanye nini ili uweze kufanikiwa, hata katika shughuli zako unazofanya ufanye vipi ili uweze kufanikiwa. Lakini katika Mungu. Tunazidiwa na watu wa dunia, tunazidiwa na watu ambao hawako kwenye hii njia. Wenyewe wanajua kwamba tufanye hivi katika njia zao zile ambazo za kona kona, kwamba afanikiwe kwa njia gani, japokuwa kufanikiwa huko hakuchukui muda mrefu. Mafanikio yanayotoka kwa shetani hayawezi kudumu, lakini mafanikio ya Mungu akishakupa amekupa. Amen. Kwa hiyo tujitahidi tupate maarifa ya Mungu. Amina. Amen. Matajiri wote tunaoona kwenye Biblia walifanikiwa kwa sababu wenyewe walipata maarifa ya Mungu, walipata hekima ya Mungu, lakini pia walikuwa ni watii kwa yale ambayo Mungu anawaambia, wamekuwa ni watii, wakawa wanafanya. Kwa mfano kama Yusufu alipata ndoto, utajiri wake ni tajiri, alikuwa ni tajiri, lakini alipata kupata ndoto akaweza kuwa mtii na kuwa na utulivu na hatimaye akafanikiwa. Ibrahimu vile vile alikuwa ni tajiri mkubwa, lakini ni utajiri ambao umetoka.
Lakini kwa sababu naye alikuwa ni mtiifu mbele za Mungu. Yakobo, Suleiman, wote hao. Kwa maana hiyo utajiri wa Mungu ni utajiri ambao ni wa kudumu. Mema ya Mungu ni mema ambayo ukiyapata ni ya kudumu. Amina. Haleluya. Tutaingia tu kwenye maombi kwa muda mfupi huu ambao tumeongea. Tutaingia tu kwenye maombi, tuende tukaombe.